Maandamano ya vijana wa Gen Z yanagonga mwezi mmoja tangu yaanze. Taswira inaendelea ile ile ya mchezo wa paka na panya kati ya waandamanaji na polisi katika maeneo mengi. Katika kaunti ya Kwale, waandamanaji watatu wamekamatwa muda mfupi baada ya kutoka katika duka kubwa walipokuwa wameelekea kununua vuvuzela za kutumia wakati wa maandamano.
Hawajakucharge?
I have not been charged.
How do you arrest someone of buying vuvuzela? That is her right. Hiyo nguvu ako nayo kushika watu wakiprotest, watumie hiyo nguvu kushika vijana mapanga. Ama
Waliokamatwa walifikishwa katika kituo cha Diani na juhudi za kutaka waachiliwe hazikufaulu.
Ya kuprotest iko protected very well under the constitution. I don't see why somebody should be arrested, awekwe ndani for no reasons, asichajiwe. The OCS is here, tunamwambia our charge, we have cash bail, tuko tayari kutoa our release. It is their right to be released, ama awapeleke kotini. Anawashika ana
Na eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, waandamanaji kadhaa wamekamatwa na polisi. Waliokuwa wakipiga doria ni maafisa wa jeshi, wa magereza na polisi. Shughuli za usafiri pia zilitatizwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Namanga kufuatia hofu ya maandamano ya Gen Z. Hali ambayo haikuwa tofauti katika kaunti ya Machakos. Moto uliashwa na waandamanaji katikati mwa barabara kuu ya Machakos kuelekea Kitui. Na katika kaunti ya Kisumu, waandamanaji wawili wamekamatwa huku shughuli ya usafiri zikitatizwa katika barabara kuu ya Kisumu. Biashara zilisalia zimefungwa na polisi waliendelea kukabiliana na waandamanaji, hasa waliokuwa wakisimama katika vikundi.
Siku ya Ruto kitu amesema sijafurahia, ati ako tayari kupambana na sisi kama vijana. Na sisi ni viongozi wa kesho. Kama mimi mwenyewe nilikuwa nakula githeri pale, polisi anakuja ananipiga rungu ya mguu. Sasa mimi nimemfanyia nini?
He's playing abracadabra game with the youths. We are the people who voted in for him, and he used us, confusing us with wheelbarrow. Now, the same way Mike Mbuvi Sonko, former governor of Nairobi, and Waititu, the way they were impeached and they left power, the same way we want the MPs who voted yes to vote him out.
I have come today carrying my constitution, and I'm asking you, the president, implement this constitution. This is the constitution of Kenya. Implement it to its fullest. Follow it to its fullest. You are calling us to a dialogue. The dialogue that we are telling you to do is to implement the constitution of Kenya. And if you are unable to do that, then Mr. President, resign.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.